Wahenga wanasema Mungu kukupa kilema sio kukukosesha mwendo. Hayo yamejiri wakati wa mashindano ya insha, ambapo mashindano hayo yaliwashirikisha wanafunzi mbalimbali walio na ulemavu na wasio na ulemavu wapatao 355, ambapo mtoto Aisha Abdallah anayesoma darasa la 4 katika skuli ya Jang'ombe Msingi mwenye ulemavu wa miguu kutokiwa kwanza kati ya wanafunzi hao 355.
Nimejitahidi na kutunga ninavyoweza. Nilichagua maneno nikajitahidi na kutunga kama tutasaidia walemavu, tuwapende, tusiwanyanyapae na kadhalika.
Mwalimu mkuu msaidizi Munira Muhidini Vuai naye anasemaje juu ya ufundishaji wa watoto wenye ulemavu na wasio na ulemavu katika shule anayosomesha?
Watoto kama hawa tunakuwa tunawajumuisha pamoja na watoto ambao waliokuwa hawana ulemavu, ambao tunakuwa tunawapa elimu bora. Kwa upande wa watoto hawa wenye ulemavu, kwa kweli mara nyingi katika kujifunza wanajifunza taratibu. Wengi wao wanakuwa uwezo wao mdogo katika kujifunza. Lakini mwanafunzi Aisha ni mtoto ambaye ana ulemavu, ambaye hali yake kama hivyo unavyomuona, lakini kwa upande wa kujifunza uwezo wake ni mkubwa. Na hapa katika insha kaonekana kafanya vizuri, lakini uwezo wake kwa kweli ni mzuri hata anapokuwa darasani. Kwa mfano kama ile somo la sayansi, basi anakuwa anachukua nafasi ya kwanza.
Mkurugenzi Umoja wa Watu wenye Ulemavu ambao ni waandalizi wakuu wa mashindano hayo ya insha, ambapo anasema waliamua kufanya kipimo cha watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu, ambapo anasema mchuano ulikuwa mkubwa mno na kusihi wazazi na walezi kuwatoa watoto wenye ulemavu ili nao waweze kuwa na mazingira mazuri kwa kupanua uwezo wao wa kiakili na kimwili.
Kikubwa tulicholenga kwanza kutaka kujua, je, wanafunzi wanauelewa gani kuhusu masuala ya wenye ulemavu, wenyewe wenye ulemavu na wanafunzi wasiokuwa na ulemavu. Tukitaka tupime, je, kuna uelewa kiasi gani? Je, wanaelewa nini kuhusu walemavu? Kwa sababu topic hata tuliyowapelekea iko very broad. Kwa hiyo tukitaka tuone kwa kiasi gani wanajua masuala ya ulemavu, wana upeo mkubwa kweli, wanafahamu. Na hii inclusive education imesaidia kwa sababu ile kuwepo kwa pamoja kati ya wanafunzi wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu, yani nahisi kuna vitu vimewawezesha kwamba kuna kila kitu kinawezekana na vitu vyote viko sawa. Sasa ule usawa, kwa hiyo kwa na wao ni sawa na wengine, kwa hiyo hata competition ilikuwa yani mpaka kuna saa tulikuwa tunashinda yupi mshindi, mpaka tuka outsource kwa watu wengine, hebu angalia wewe sasa.
Mtazamaji, usikose basi kusubscribe kupitia KTV TZ Online.